Nitakurudia na nitakwambia uwezo ambao tuko nao kwenye tasnia ya sanaa. Tunakuja vibaya shekhe, tunakuja vibaya mtoto anakuambia. Mwambie mtoto tunakuja vibaya ndugu yangu. Tunang'oa watu makoo shekhe.
Rama K Online.
E bana, kwenye red carpet ya Mr and Miss Peace mwaka 2023 nimefanikiwa kukutana na moja kati ya jamaa ambao naambia kwamba za ndani zinakuwa ndio zake zinamhusu sana. Cassypool and of course pia pembeni hayuko mwenyewe. Nadhani kwamba tuanzie hapo. Cassypool, kwanza una feel namna gani mzee baba?
Na feel free, nasikia vizuri sana kwa sababu nikiona mwana Felana ako pembeni, siku zote ni mwana siku zote.
Au sio?
Unajua watu wengi hawajui kwamba Felana tumeanza naye safari way back. Na mimi furaha yangu ni ya kuhakikisha kwamba nimeona Felana ni star, na nimeona kweli ni star kwa sababu tulikuwa Mombasa, tuliangusha, tulifanya mambo na Mombasa ikasimama.
Ehe. Au sio?
Na siku zote kwenye game 4 months alafu ana hit airwaves hivyo.
Sio mchezo.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, nasema siku zote Mungu apewe sifa. Lakini nataka nihimize Wakenya kitu moja kwamba Felana ndio msanii ambao wanafaa wasimame naye, kwa sababu ndani ya miezi 4 kafanya ngoma kama 4 na video kubwa, na zingine zijareleziwa na management kwa sababu wanahisi ya kwamba wasizikimbishe mbio. Lakini ngoma yake inafanya vizuri sana pale nje. Nilikuwa juzi nimeenda Kongo, watu wa Kongo wanasikiza ngoma kabisa.
Au sio?
Na if we can, watu wa nje wanaweza kumembrace, why not Kenyans? Unajua Kenya tuna roho za husda, especially ma presenter nyinyi ma online nyinyi.
Au sio?
Nyinyi mna tabia mbaya sana nyinyi. Nyinyi watu wabaya sana nyinyi. Juzi mlinikazia mkanibania.
Au sio? Okay. Tutakuja kwa hilo baadaye. Umeanza na Felana kidogo, nikuulize. Tunaweza tukasema kabisa kwamba nguvu ya Cassypool na yenyewe pia imechangia ukubwa wa Felana kufikia pale alikofikia.
Felana ni msanii ambaye ako talented, sio nguvu yangu, ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anatoa watu. Mimi niko kwa safari tu moja na Felana, na ninajua mimi ndo hata nakaa kando yake kwa vile nyota yake kubwa sana. Ana nyota huyu. Mimi ukiniona wakati wote ninakaa karibu na msanii, sio ati tunakaa kwa msanii kwa sababu kuna vile mimi naongeza nguvu ya Felana, yeye ndo ana nyota na najua ya kwamba she's the next big star in East Central Africa. Sasa lazima nikae pembeni kwa sababu anapokuwa hiyo star East Central Africa, mimi pia nitakaa kuvuna.
Au sio?
So nguvu yake ni kubwa, sio Cassypool ndo ana nguvu. Na Mwenyezi Mungu siku zote ndo anatupa uwezo ya kupanda. So hatuwezi sema fulani ametoa, fulani hajatoa. Ni Mwenyezi Mungu aliye juu ndiyo anainua watu wake kwa wakati wake na saa yake.
Hold on kidogo kwanza. Felana umemzungumzia sana. Felana, kwanza mambo?
Poa sana.
Uko poa?
Yes, I'm good.
Sorry, Cassypool ameongea sana. Unahisi kabisa kwamba hii profile na CV ambayo amekupa ni ile ambayo una deserve ama kuna vitu ambavyo ameacha kando kidogo about you?
It's good.
It's good.
Yeah.
Iko poa.
Yeah.
Unahisi industry imekupokea namna gani, like only 4 months in the game? Do you think like industry imekuwelcome the way uli expect ama imekuwa even beyond your expectations?
I didn't expect them to welcome me this way, so the way the feedback was, I was really amazed. Yeah.
Na Cassypool tayari ashakuweka kama msanii mkubwa East and Central Africa. Natamani kujua Cassypool, why not Africa mzee?
Unajua naweza kurudia kwa kusema ya kwamba Felana ako 5 months old in the game. Hiyo 5 months old in the game tayari ameshakutana na mgombea wa urais wa Madagascar, kakuja Kenya akasema anataka kukutana na Felana. Hizo ni za ndani ya mjui hizo. Leo hii rais miezi 3 imebaki, ndani ya miezi 3 huyo ndio rais wa Madagascar. Anakuja kuona Felana, sio jambo la kucheza. Rais wa hii nchi anamjua Felana huyo. Micha rais huyu anaongelewa State House huyu.
Au sio?
Anaongelewa State House sheikh.
Bwana, kweli
Unapatiwa point? Weka heshima babu. Anaongelewa
mwanangu shehe, nakuona kabisa
msanii ambao ni mkubwa sana. Unapata? Keep distance kidogo.
kabisa kabisa mwanangu shehe.
Keep distance. Unapatiwa point?
Wewe ni kati ya washikaji ambao kwa kweli wanazidi kuinua wasanii hapa nchini Kenya, na zaidi ya yote tumeweza kuona umefanya vizuri kwake Felana. Ukasema kwamba unampa Zuchu wakati mchache kabisa aweze kuondoka kwenye industry, labda umefikia wapi?
Babu, unatuambia nini kuhusu Zuchu? Zuchu ameshaisha. Yule mke wa Diamond yule tayari apewe mimba akae kwa nyumba. Babu, mimi nakurudilia na nakwambia kwamba nani kafananishwa? Unaweza mfananisha huyu na Zuchu?
Unaweza utaanzaje? Unaona rangi? Unaona hiyo rangi?
Tuanzie kwa rangi kwanza, usio?
Unamuona? Dogo unamuona?
Namuona.
Mbona sioni ukitingizika? Unaona rangi?
Natetemeka mwenyewe hapa.
Utamfananisha na yule Zuchu mwenye ni kama hajatolewa minyoo. Babu, siku zote sisi tunasema Kenya walai mamangu, walai mamangu. Andikisha historia. Unajua sitaki kumweka hapa sana. Utaandikisha nimekamwona nakasirika bana. Fellana kidogo songa pembeni niongee maneno yangu.
Ngoja kwanza
Sikiza. Hakuna msanii East Central Africa atafananishwa na msanii wangu Fellana. Unakosea kimaumbile, kila kitu, kihela. Yeye kakutana na rais mgani? Zuchu si anapelekwa na Diamond huko. Huyo kakutana na rais mtarajiwa wa Madagascar, na anakanyaga anaingia, akiingia anasema
Sema Zuchu amepishana na Mama Samia mara kadhaa bana.
kupitia nani? Kupitia Diamond, kupitia ule Domo Kongo. Alafu wanaforce issue, wale watu wanaforce, wananunua kila kitu, wananunua kwenda kwa rais, wananunua kufanya nini? Babu.